Baada ya kuangalia Head of State nimegundua kwamba inawezekana Jackie Chan ndo akawa mtaalamu wa movie za action comedy, kwa sababu kuna namna ukiangalia movie zake za action comedy unacheka kiuhalisia hasa hasa, lakini pia action zake unazoziangalia mwisho wa siku unaona kweli kuna action zinafanyika. Nimeangalia Head of State na wapongeze hasa, nimpongeze director ambaye amedirect movie, kwa sababu tusimchukulie poa, amedirect movie kadhaa kubwa ikiwepo Nobody ambayo inaendelea kusumbua na mwaka huu inatoka tena nyingine. So kwa upande wangu movie naweza kairecommend watu iangalie, kwa sababu ukiangalia mwanzoni na inavyoenda kwenye peak ni tofauti. Naweza nikasema imeanza hivi lakini imekuja imemaliza. Kwa upande wa John Cena amecheza kwa nafasi yake jinsi tulivyomzoea kwenye movie zote anazozifanya. Ukimwangalia John Cena kwenye movie katika plot, yeye alikuwa ni muigizaji movie kipindi hicho, lakini mwisho wa siku leo hii amekuwa rais wa Marekani baada ya uchaguzi. Lakini mwisho wa siku tunakutana na Idris Elba ambaye mwenyewe alikuwa na mishemishe zake mtaani kama kawaida huku, lakini baadaye ajikuta anakuwa waziri wa Uingereza. Wanakuja kuungana na tunapata trial ambayo inafanya movement kutoka ilipotoka, wakati wakiendelea kujitetea wenyewe katika safari yao ambayo ilikutana na makubwa sana, wakiwa wanaelekea kwenye mkutano mkubwa wa NATO, mmoja wa nchi ambazo zinakutana kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweka makubaliano yao katika masuala mazima ya usalama wa nchi zao. So kama hujaangalia movie, nenda kaangalia Head of State. Movie kali sana kwa upande wangu, naweza kagia ujazo wa 7 ya 10 kwa sababu imefit kwenye comedy, lakini pia imefit kwenye upande wa script ya action, lakini bila kusahau storytelling. If you need movie to watch, then go and watch this movie. Mimi ni Tillman.